Na kijana ambaye ameua binti anaitwa Amos Kapufi, miaka 22, anatoka kijiji cha Miyunga na alitembea kwenda kumtembelea shangazi yake, na ambapo huyo binti anaitwa Catherine Kakusa ambaye amefariki akiwa na miaka 19. Kwa hiyo kwa kweli hili jambo limesikitisha wananchi wa Kalambo kwamba hawa ni ndugu na ndugu. Na alienda kutembelea kwa shangazi yake, lakini yule binti ina maana inawezekana alisikia maneno kutoka kwa watu kwamba labda na wapenzi wengine, lakini tunasema kwamba hakuna anayeruhusiwa kuweza kumuua mwenzake kwa aina yoyote ile ya makosa yoyote yale. Tunaomba sana watu waache tabia hizi chafu ambazo tunaweza kupoteza maisha ya wenzetu, na tuangalie sana jambo hili kwamba hata Mungu mwenyewe hapendi.
Wasihi sana wanafunzi wa shule za sekondari, vyuoni na shule za msingi kuto kujihusisha na mapenzi, kwa sababu Amos inatia uchungu, alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari wa chuo kikuu cha Sauti Mwanza mwaka wa kwanza. Sasa kutokana na tukio lenyewe amekwisha kufa, kwa hiyo serikali imeingia hasara na sisi wazazi tumeingia hasara. Tunawaomba vijana wetu wasijihusishe na masuala ya mapenzi wanapokuwa shuleni.
Serikali imetangaza kwamba vyuo vimefunguliwa na aliaga kwamba mimi naenda shule na nauli akapewa. Yaani alivyomwaga mama kwamba mimi naenda shule, kumbe anapitia Mbuluma na kifo ikawa kinamkuta huko huko.
Nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana na kwa huzuni kubwa sana kwa sababu Amos Kapufi alikuwa ni rafiki yangu sana, na hivi tulikuwa na mkakati tulikuwa tunaongea kwamba ni siku gani ambayo tunaweza tukaondoka kwa sababu muda wa kufungua vyuo karibia unafika.